We have some exclusive breaking news. Listen to this. Robert Burale has just filed a 20 million lawsuit against media personality Alex Mwakideu. Why? Because that viral interview of Alex Mwakideu, where he was hosting his sister Rozinah Mwakideu, that interview, Robert Burale argues that it has brought mental distress and
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome again. Shika kikombe, maana naambiwa kwamba hii chai iko na sukari ya kutosha. Hii story imekuwa ikitrend the best part of last week na ikatrend tena jana. Story hii ni ya Alex Mwakideu, dadake Rozinah Mwakideu na mchungaji Robert Burale, yani Pastor Robert Burale. Ni story iliyotrend sana wiki iliyopita ama wiki iliyopita baada ya Alex Mwakideu kumhoji mchungaji Robert Burale. Baadaye kwa comment section pale YouTube watu wakauliza ya kwamba mhoji nani? Mhoji dada yako Rozinah Mwakideu. Alex Mwakideu akasikiza maneno ya wananchi pale kwenye comment section, akaenda akamtafuta Rozinah Mwakideu akamhoji pale. Sasa wakati ambapo Rozinah Mwakideu alifika pale kwenye hiyo podcast, akafunguka roho. Alipoulizwa kwa nini uliachana na Robert Burale, Rozinah Mwakideu akasema ya kwamba hakukuwa na violence kwa ndoa yao, na ni kitu ambayo Robert Burale pia alikuwa amekubaliana naye, hakukuwa na violence. Lakini pale pa kucheat, Robert Burale alisema there was no cheating, lakini Rozinah Mwakideu akasema there was cheating. Akafunguka akasema ya kwamba kuna video fulani alipata, na wakati ambao alipata hiyo video ilikuwa ya kana kwamba au ilikuwa two men, video of two men of the same, yani two men, ikishamaliza two men si lazima niseme of the same gender because men are of the same gender. So akaipata hiyo video na ni kitu ambayo ilimsumbua sana. Alisema alikaa for only one year and a few days kwa marriage yao, na huwezi nieleza au huwezi niambia kwamba, this is my own opinion, huwezi niambia kwamba marriage inaweza kaa for only 2 months, 1 year and a few days without a problem. And there was no cheating, there was no violence. Like inakaa weird in such a way, like mkaa tu miaka moja na mko sawa. So one day ago Alex Mwakideu pale akiwa kwenye Radio 47, in Radio 47 Breakfast, alikuwa anamueleza captain, alikuwa anamueleza nani huyu, jina yake imenipotea, Mwashumbe. Alikuwa anamueleza Captain Mwashumbe ya kwamba yeye hii story ya dadake Rozinah Mwakideu inamfanya akuwe mtu ambaye is a sad man. Na sasa jana maneno imetrend tena kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hii story tu ya Robert Burale, Rozinah Mwakideu na Alex Mwakideu. Lakini kabla tujafika kwa hiyo story, maana chai bado ni moto sana, wacha kwanza tusikize kwa nini Alex Mwakideu is a sad man.
Nimekuwa affected sana na interview yake dadangu, sina kudanganya. It has affected me big time. Maanake nashangaa huyu ni dadangu, alafu mbona uniambii? Yaani hukuwahi kuniambia, hukuwahi kuongea na mtu nyumbani, yaani huko tu red flags umeziona, huzitaki na bado ukaingia.
Na bado ukaingia katika comments, maanake ni kitu ambacho kiko sana katika mtandao.
Anisikitisha sana. Naam,
Katika comments ukifuatilizia sana, it is like 99.99% ya dada zetu they go through that the same journey.
ndio the same journey.
Na wengi wao ukisikia vile wanavyozungumza wanasema, by the way, hata pia mimi, my brothers and my father, my mother, they don't know, hakuna, hawajui chochote kuhusu na love marriage, ninio love ninio relationship yangu.
Unajua inaniuma sana kwa sababu Mwashumbe mimi.
So wadau, hii story imeendelea na kuenda, na jana maneno yamechemka pale kwenye mitandao ya kijamii, yani social media pale, ambapo Pastor Robert Burale anasema ya kwamba he is filing, hata si he is filing, he has already filed a lawsuit demanding 20 million Kenyan shillings fine because he claims Rozinah Mwakideu and his sibling Alex Mwakideu for defamation. Yani anasema ya kwamba Rozinah Mwakideu na Alex Mwakideu wameweza kutarnish jina lake kwa hiyo interview yenye ilipigwa pale. Anasema the video inamfanya kuwe hypocritical, homosexual, manipulative and hiyo ingine imenitoka kidogo. But that is the situation. Imepostiwa na ma media houses kubwa, Radio Citizen, Citizen TV, K24, NTV. So hii story ishafika pale na nasikia ishapelekwa Milimani Courts. Pastor Robert Burale anasema ya kwamba hii story imefikia point of defamation, ina ruin his reputation as a clerk of a national, inasema ina ruin his reputation as a national clerk. Yani yeye kama mchungaji inamharibia sana reputation yake.
We have some exclusive breaking news. Listen to this. Robert Burale has just filed a 20 million lawsuit against media personality Alex Mwakideu. Why? Because that viral interview of Alex Mwakideu, where he was hosting his sister Rozinah Mwakideu, that interview, Robert Burale argues that it has brought mental distress and it has affected his job in ministry. Let me tell you, this is going to get hot because I am thinking Robert Burale has something that he feels like he can prove. He can prove. And I can tell everybody, this case is going to be hot.
So ladies and gentlemen, that's the story that is trending from yesterday actually. And people are reacting. Like this guy in X, now formerly known as Twitter, he says, imagine paying an advocate fee of Kenyan shillings 2,500, expecting to win a 20 million Kenya shillings case. But we joke too much as a country. Another one, mwingine akasema, without the lawsuit, even those who would never heard of Alex Mwakideu and Burale and the gossip wouldn't have read about the accounts of the latter's entire life today. The lawsuit vindicates Rozinah. Mwingine anasema, that smells like an attempt to extort the Mwakideu's ex-wife will say that she said the truth. How will the court verify Burale's claim? What if the lady, because she is part of co-accused, says what she said was truth and truth? How will the court verify? Funny enough, he might win the case if the lady doesn't have evidence he's gay. He will claim she has spoiled his source of income. Fraudsters also make money from court cases. Look at. Within his rights to sue for defamation against his ex-wife for Alex, there is a disclaimer on his podcast and therefore he is covered. Hii chai imewekwa sukari ya kutosha. So guys, that was the comment on X, TikTok and everywhere. Hii story imekuwa ikitrend sana for the best part of yesterday evening and today morning. So Alex Mwakideu, Rozinah Mwakideu are on fire, ama tutasema are in fire, kwa sababu ya hii story ambayo Robert Burale amesema anawapeleka, ama si kupeleka, ashawapeleka Milimani Law Courts akiwa sue eti wameharibu defamation or reputation yake pale. So defamation ni ile kitu ambayo you talk about something that is not true and it will ruin the reputation of someone na ikuwe na witness. So maybe Robert Burale a witness. So guys, that is the story that has been trending for the best part of today and yesterday evening. And tumewapakulia sasa mkunywe. I think you're sipping the tea. So guys, remember to subscribe to this YouTube channel, like, share and comment. Juu sasa usipo subscribe na stories zinakuja utazipata aje, eh? Anyways guys, thank you for your support, thank you for your time. See you in the next. Ciao.
Because sijui, lakini people were telling me things about him.
Kwa nini lakini? Ama hiyo ndo njia yake ya kupenda. Maybe that's how ama
I don't know, but you know the things that people were telling me,
do you think it's a mistake for a man to be with a girlfriend?
that's not no, that's hiding something.
Or that's hiding something?
Yes, that's hiding something.
Sio kuwa overpossessive.
Overpossessive is also not a good thing. Because why are you overpossessing someone, a whole human being?
Okay.
A whole human being has a life.
So there's a danger there.
There's a big danger.
So when you're Dating someone mwenye anakatalia sana, there is a danger.
Na anakuseparate na watu wako.
Okay.
Because that was also separating me from my friends, from my family, unanielewa? From life.
Okay.
This is a danger.
Okay.